Ni ukarabati wa meli ya MV Victoria. Niliwaambia hii meli ilikufa mwaka 2014, ndio ilisimama kufanya huduma baada ya injini zake na mashine nyingine zote kufa. Kwa hiyo serikali imekubali kufanya ukarabati hii meli, na ukarabati wa hii meli ni ukarabati mkubwa, sio ule ukarabati ambao tumeuzoea wa kubadilisha vitu vidogo vidogo. Ukarabati wa hii meli ni ukarabati mkubwa ambao haujawahi kufanywa toka hii meli imejengwa mwaka 1960. Hiyo inafanywa kwa mara ya kwanza. Hizi meli huwa zina miaka mingi sana ya maisha ukizitunza. Ndio maana naambia pamoja na Liemba kutotunzwa vizuri, lakini ina miaka 103 na inafanya kazi. Sasa ukitunza vizuri ukafanya scheduled maintenance, hizi meli zinakaa miaka mingi sana. Sasa hii meli ya 60, mwaka 60 ni kama meli mpya tu. Kwa sababu na uzuri ni kwamba huku tuko kwenye maziwa. Maji ya kwenye maziwa ni maji hayana chumvi. Kwa hiyo hata lile bati la meli huwa aliliki kwa haraka. Linakaa miaka mingi. Sasa hii meli inafanyiwa ukarabati. Ukarabati huo unahusisha kutoa injini zote na kuweka injini mpya. Ile meli ina injini mbili, unatoa injini zote zile unaweka injini mpya. Lakini pia generator zote zinatolewa, zinawekwa generator nyingine mpya tatu. Viti vyote vitatolewa, vitawekwa viti vipya na vya kisasa. Vile vilikuwa vya mbao vitawekwa viti vizuri vya sponge. Lakini vyombo vya kuongozea meli, zile navigation equipment, zinawekwa digital, vyombo vya kisasa tofauti na yale vyombo ya zamani yale ambayo walikuwa wanatumia manual sana. Hii sasa hivi ni digital na automated. Lakini pia pumps zote zitatolewa, crankshaft, plates zile ambazo zimeoza kote, sehemu ambazo mabati yameharibika kote, yameoza mule ndani, yanakatwa yote, yanawekwa mabati mapya. Alafu itapigwa rangi yote mpya. Kwa hiyo itakuwa meli mpya ambayo itapata miaka mingi zaidi ya maisha, lakini itakuwa na usalama zaidi, kwa sababu hata vyombo vyote vya usalama vile, yale maboti yake yote yanafanywa karabati kurudi katika hali ya ubora, hali ya upya. Nayo hiyo imefikia hatua nzuri. Tuko sasa hivi 65%. Huu mradi umeanza March 2019 na tunakabidhiwa March 2020. Yamkini mwezi wa 4 2020 hii meli ianze tena kurudi kwenye huduma zake za kutoa usafiri kati ya Mwanza na Bukoba. Ama pia tunaweza tukaipeleka tofauti hata Uganda Port Bell, kutokana na kwamba itakuwa imeongezeka spidi, imeongezeka comfortability na itakuwa ni meli ya kisasa. Kwa hiyo huo ni mradi wa tatu ambao nimeona ni usemee. Mradi wa nne ni ukarabati mkubwa pia wa meli ya MV Butiama. Hii MV Butiama kama ilivyo MV Victoria itafanyiwa ukarabati mkubwa. Nao vile vile vitu ambavyo vinafanywa kwenye MV Butiama ndivyo vitakavyofanywa kwenye MV Victoria. Vinavyofanywa kwenye MV Victoria ndivyo vitakavyofanyika kwenye MV Butiama. Engine mpya, generator mpya, navigation equipment mpya, kukata plates zilizooza na kuweka mpya, kila kitu. Kwa hiyo gharama ya huu mradi ni shilingi za Tanzania bilioni 4.9. Na mkandarasi anayefanya hii kazi ndiye mkandarasi anayefanya kazi pia kwenye meli ya MV Victoria ambayo ni kampuni inaitwa KTMI ya Korea ya Kusini. Unaona miradi mingi imechukuliwa na Korea Kusini. Ilikuwa ni open tendering process, lakini wa Korea Kusini wakaonekana ni wako bora zaidi ya wengine. Na ni ukweli usiofichika kwamba wa Korea Kusini ni wajenzi wazuri wa meli duniani. Kwa hiyo tunaamini kwamba tutapata good knowledge transfer, na lakini end of the day tutapata good product ya huo ukarabati tunaofanya. Kwa hiyo kwa jumla miradi yote hii minne ambayo inaendelea itaigharimu serikali ya Tanzania shilingi bilioni 152. Bilioni 152 kwenye miradi yote minne hii. Na niwaambie, haijawahi kutokea toka nchi hii imepata uhuru uwekezaji kwenye usafiri kwa njia ya maji kwa maana ya meli ukafanyika kwa mara moja kwa ukubwa huo. Haijawahi kutokea.
Kama nilivyowaambia huko nyuma, tulikuwa tunapata meli tu kwa msaada. Hizi meli nyingine Victoria, Butiama ni hizi zilikuwa ni zile meli ambazo tulipata baada ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kuvunjika. Kwa hiyo tuligawana. Lakini haijawahi kutokea serikali kwa mara moja ikaingiza bilioni 152 kwenye kutengeneza vyombo vya majini, vya usafiri wa maji, kwa maana ya kununua, ya kujenga meli mpya na kukarabati kama unavyofanyika sasa ndani ya kipindi cha miaka 4 tu cha utawala wa Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo ni kitu cha kumpongeza kwa kweli, Mheshimiwa Rais ana maono makubwa. Kwa sababu alivyosema ni usafiri wa kimkakati kwa jamii na usafiri wa kimkakati kwa uchumi. Labda tuseme tu tunashukuru kwamba mamlaka ya bandari inaimarisha miundombinu. Sasa kama kampuni ya serikali tunaporudi sasa kufanya biashara kwa upya, mamlaka ya bandari nayo nimeona inafanya ukarabati au matengenezo ya gati zake na bandari zake. Tunafanya hivyo Ziwa Victoria, lakini tutafanya hivyo pia Ziwa Tanganyika. Kwa sababu Ziwa Tanganyika tayari tumeshapata wakandarasi kwa ajili ya ukarabati mkubwa wa meli ya MV Liemba, lakini pia ujenzi wa meli mpya ambayo itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 600 na tani 400 za mizigo. Nayo tutaanza muda wote tutakapokuwa tumemaliza kusaini mikataba. Kwa hiyo unaona hii miradi inakata cross maziwa yote makuu. Na kule Nyasa mnajua kwamba TPA wameshajenga meli, serikali imejenga meli kwa kupitia TPA, meli mbili za mizigo na meli moja ya abiria ambayo inakamilika. Lakini tunaona huku sasa miundombinu nayo inaboreshwa. Hii meli kubwa kwa miundombinu iliyopo sasa hivi haitaweza kufanya kazi kwa ufanisi. Kwa hiyo nimeona sasa TPA wanajipanga kwa ajili ya kupanua hizi bandari ambazo zitawezesha hizi meli sasa kufanya kazi kwa vizuri. Nimeona bandari ya Bukoba ikarabatiwa tayari kwa kusubiri ujio wa meli ya MV Victoria ambao ni mwakani tu mwezi wa 4. Nisahau kuambia kwamba Butiama yenyewe ilikuwa inafanya kazi zake kati ya Nansio Ukerewe na Mwanza. Na tayari nimeona bandari wanafanya ukarabati kule Nansio. Bandari wanafanya ukarabati pia Musoma. Meli zetu tutazipeleka huko Musoma. Na mwaka huu wa fedha serikali imetutengea fedha tena kwa ajili ya kujenga meli nyingine mbili mpya za mizigo. Meli za mizigo, wagon ferry kama ilivyo MV Umoja. Tutajenga hapa Ziwa Victoria baada ya kumalizika hii meli mpya ambayo yenyewe itakuwa inafanya safari zake mpaka Port Bell Uganda, mpaka Kisumu Kenya, lakini pia itakuwa inaenda Musoma ambako kuna ile linkspan kwa ajili ya ku accommodate wagon ferry ambazo wagon ferry ndani zina njia ya reli. Kwa hiyo unaweza kuona mapinduzi yanayofanyika kwenye vyombo vya usafiri pia vinafanyika kwenye miundombinu. Kwa hiyo niipongeze sana TPA kwa kufanya hivyo, lakini niipongeze serikali kwa kuwa na maono hayo makubwa ya kuboresha. Muda mfupi sana tutaona mabadiliko makubwa sana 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 kwenye usafiri huu. Na sasa kampuni yetu inaamka, inafufuka, inakuwa ya kisasa, tutakuwa na vyombo vya kisasa, tutakuwa na miundombinu ya kisasa. Kwa hiyo uchumi wa nchi utakuwa kwa kasi. Tunaona mita geji inarekebishwa. Hiyo miundombinu yote itakuja itakutana sasa. Na niwaambie kabisa, tuombe uhai. Mtakuja kuniambia baada ya miaka 5 hii nchi itakuwa wapi kwenye uchumi ambao unapelekwa na hizi logistics. Unajua uchumi unapelekwa na logistics. Sisi tunataka kujipambanua, sisi Marine Services tunataka kujipambanua kama kampuni, kama shirika la meli Tanzania. Tukishaimarika huku kwenye maziwa makuu, tukisharekebisha meli zetu ambazo tunaendelea kuzirekebisha, mpango mkakati wetu ambao umeanza mwaka 2019 mpaka 2025, tunataka tuongeze wigo wetu, tufanye kazi pia bahari ya Hindi. Bahari ya Hindi tuwe na meli za mizigo ambazo zitakuwa zinaenda Komoro, zitakuwa zinaenda mashariki ya mbali kupeleka mizigo. Nchi yetu inapoendelea kujiimarisha kuwa nchi ya viwanda, lazima tuwe na njia ya usafiri ulio rahisi ili tuweze kusafirisha hizo bidhaa ambazo tutakuwa tunazizalisha.
Lakini pia tunapoleta bidhaa kutoka nje ambazo tunazihitaji nchini ziletwe kwa njia ya gharama nafuu ili tusilete mfumuko wa bei ndani ya nchi. Kwa hiyo tutakapokuwa na bendera yetu kwenye bahari ya Hindi ambayo itakuwa meli ambayo itakuwa ya serikali, definitely tuta control tariff. Hatakuwa na mabei makubwa sana ambayo yatasababisha bidhaa zikapanda bei, kwa sababu unajua bidhaa zinasababisha pia kupanda bei kutokana na njia ya usafiri. Namna gani unazileta? Ukileta bidhaa kwa ndege Tanzania utachajiwa bei kubwa sana kuliko kuleta bidhaa na meli. Kwa hiyo hata meli ukitumia meli za wafanyabiashara au nchi nyingine wanakugonga tu bei. Nyie mnakumbuka kabisa wakati ule ATCL kabla hajaanza safari zake kwenda Bukoba, wananchi walikuwa wanalipa karibu milioni 2 kutoka Dar es Salaam na ndege binafsi. Lakini baada ya ndege za serikali kuja, bei imepungua. Wao wanakwenda kwenye uhalisia. Sasa hata huko baharini tukiwa na meli yetu, gari yako unayoileta kutoka Japani, utakapofika hapa bei haitakuwa ile. Kwa hiyo CIF ile freight cost lazima itapungua, kwa sababu serikali inapofanya biashara inafanya biashara kutokana na uhalisia. Hatutaki super normal profit, tunataka tuwe na sustainability, wananchi wafaidike, maisha yawe nafuu, lakini pia shirika lipate fedha lijiendeshe kibiashara. Kwa hiyo tunaona mapinduzi makubwa yanayofanyika kwenye miundombinu, na nilisema niwaambie mambo yanayofanyika Marine Services, na ningependa mwende site muone.